Naitwa ONESMO BUSWERU, mkuu wa wilaya ya Tanganyika, kwa niaba ya Mheshimiwa Mwanamvua Mrindoko, mkuu wa mkoa, ambaye angeweza kuwa mwenyekiti kama tumefanya leo hapa. Tumefanya kikao na wadau na tumekubaliana mambo kadha wa kadha. Jambo la kwanza ni kwamba bandari hii ya Karema tarehe 1 mwezi wa 9 itaanza kupakia na kushusha mizigo hapa. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amewajengea wananchi wa Tanganyika bandari iliyo salama, bandari yenye uwezo, bandari ya kisasa ambayo itawahudumia wajasiriamali, wafanyabiashara na wasafiri wote ambao watahitaji kwenda ng'ambo ya pili kutoka Tanzania, kwa maana hapa Karema kwenda Kalemie na kwenda maeneo mengine ya nchi yetu ya Tanzania kama mtu anataka kwenda Kigoma. Hivyo wito wangu wa kwanza kwa wafanyabiashara ambao tumekuwa nao hapa, mizigo yote ambayo inataka kusafiri kwenda ng'ambo ya pili, ambayo inapanga kusafirisha tarehe 1 mwezi wa 9 ianze kuja hapa leo.
Majina yangu naitwa Edward Sylvester Mabula, meneja wa bandari wa TPA kwa ukanda wa Ziwa Tanganyika. Egesho la meli la urefu wa mita 150 na kina chake cha maji ni mita 6.5 mpaka sasa hivi. Na kama nilivyosema, eneo hili kubwa la kuweka mizigo ndio ukubwa wa square mita 22,500 na inaweza likahudumia makontena 1500 kwa wakati mmoja yakiwa yamepangwa mawili mawili. Pale tuna shedi au godown lenye ukubwa wa square mita 2000. Hilo ni mahususi kwa ajili ya kuhifadhi mizigo ambayo itakuwa inahifadhiwa. Tuna ofisi za taasisi zote zimewekwa hapa kwa ajili ya kufanyia kazi.
Kwa jina naitwa Michael Isaac Kapata, ndio diwani wa kata hii ya Karema. Hapa kuna wakulima na wafanyabiashara dagaa. Wataleta biashara zao hapa. Watu watanunulia hapa, watakuwa naweka hapo nje hapo, watu wananunua kwa bei nzuri, kwa sababu Kongomani wananunua kwa bei nzuri sana.
Hapa katika kupakia tumeambiwa kwamba gharama ya hapa bandarini ni shilingi 6,900, lakini tulikuwa tunatumia mpaka shilingi 10,000, 12,000 mpaka mzigo unaingia kwenye boti. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo hafu ilikuwa ni riski sana. Unapakia kwenye mtumbwi mdogo unapeleka kwenye boti kubwa juu. Si ajabu hapa ndani ya kutoka hapa ufukweni mpaka kwenye boti, mtumbwi mdogo inazama, ikizama unazama.